Kamanda vipi? Upo? Bado unaendelea unapiga piga tungi?
Tangu mkesha sijagusa.
Tangu mkesha hujagusa.
Mikesha yote miwili.
Oh, hebu simama, mpigie Yesu makofi kamanda. Wangapi wanamkumbuka huyu kamanda? Wangapi wanamkumbuka huyu kamanda? Mnakumbuka? Alivaa shati nyekundu, si ndio? Simata kasuka imebadilika. Ameweza kuwa handsome. Tulia sasa utawa. Pombe mbaya jameni. Hebu angalia hii sura.
Yes.
Hii sura ilikuwa imechoka.
Alcohol is very bad.
Nakumbuka siku ile umevaa t-shirt nyekundu eh? Hivi clip yake ipo pale.
Ila sauti ya Mungu inasema nionane na Enock Mwasambogo.
Asante, utamwona. Anahitaji kukuona, kuna ujumbe wake utampatia. Basi usiwe na wasiwasi, nimeshakuelewa.
Alikuja yuko ndui hivi siku ya kwanza ilikuwaje kwa kufika hapa?
The first day when you came here was I was just pushed by God.
Yaani nilisukumwa tuna moyo kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nasali tangu Mbezi Beach.
Kule Mbezi uko na sasa?
Nilianzia kule.
Okay, basi kukuona wewe.
I started from Mbezi Beach.
Mbezi nimesali sana.
Ehe, ikawaje?
I came here to Mbezi so much.
Yaani shida yangu nilikuwa nimtumikie Mungu, lakini sasa nikajikuta ninapigwa pepo la ulevi.
I wanted to serve the living God,
Pepo la ulevi.
Yaani nikitaka tu kuingia kwenye huduma kuimba, basi badala ya kwenda hata kufundisha kwaya nanyoosha kwenye pombe.
but I met myself with the spirit of alcohol. Whenever I wanted to get the spirit of singing, I saw myself getting back
Piga kwenye tungi tu.
Yaani tungi mwanzo mwisho.
into alcohol.
Lakini namshukuru Mungu, mkesha ule wa kwanza nilipokuja hapa hata Mbezi niliombewa, lakini ile hali ilirudi tena.
But I thank God for the first vigil, even at Mbezi you prayed for me,
Ikarudi tena.
Baadaye nikaja kukuomba kuonana, ukaniambia tutaonana, lakini nikaa nimewashindwa, nikaona nimechoka maisha, kabidi niondoke kwenda nyumbani Dodoma.
but the spirit came back again. I came to you, I begged you to see.
Niliporudi roho ikaniambia rudi tena kwa Mwasambogo.
I had to go back to Dodoma. Then my spirit told me to go back to Mwasambogo.
Ikabidi nije tena pale. Nilipokuja nikaambiwa mbona wameshahama, lakini nikakumbuka ulikuwa unatangaza.
Then I came back here. They told me they have shifted.
Ndivyo wachawi watakapokutafuta wataambia umehama.
Amen.
Tunataka wabaya wako wakahame, sio huyu sasa, huyu sio mbaya.
Yes.
One
Ehe, ukaambiwa tumehama.
to shift.
Nikaambiwa mmehama, lakini nakumbuka ulikuwa unatoa matangazo ya ujenzi wa kanisa.
Ehe.
I remember you giving the announcement
Unatangaza kuhusu huko.
Kwa hiyo ikawaje sasa, ukafikaje huko?
of the construction.
Ikabidi tu pale nikaenda kwa rafiki zangu, nikaomba nauli, wakaniambia sasa leo ushinde tu hapa tunywe kidogo, nikaambia hapana.
I went to my friends. I begged them for transport. Then they were convincing me to drink.
Yaani nia yangu nataka niende kwa Mwasambogo. Akaniambia sasa unaenda leo hamna ibada.
I told them I want to go to Mwasambogo. Then I said I'm not having service.
Nikamwambia naenda hivyo hivyo, cha msingi nilione kanisa.
I said I'm just going as long as I will see the church.
Basi nikaja nikashuka hapo sokoni, nikatembea kwa miguu hapa nikaliona bango, nikaja.
I came to Mwasambogo, then I came. I saw the flyers.
Nilipokuja huku nikauliza ratiba, nikaambiwa kuna mkesha Ijumaa.
I came after seeing the banners.
Nikasema nitakuja. Kiukweli sikurudi tena Mbezi.
I said I have to come. I didn't go back to Mbezi.
Nikalala kwenye hivyo vibanda hapo stand.
Stand hapo.
I stayed there at the bus stop.
Kesho yake ilikuwa ni Alhamisi, kesho yake ilikuwa Ijumaa.
Ehe.
Kwa hiyo ile kesho yake nikashinda kwenye hii nyumba hapa nje
The next day was Friday. I
Hapo eh.
mpaka mkesha.
stayed outside the house.
Nilikuja asubuhi mpaka muda wa mkesha ndo nikaingia hapa.
I came. I waited for the vigil.
Kaingia kanisani.
Kwa hiyo tangu mkesha wa kwanza nilifunguliwa, nikarudi tena kwenye, wakatangaza mkesha mwingine Ijumaa.
From that, I was delivered. Then you announced the next Friday.
Sikurudi tena Mbezi.
I didn't go back to Mbezi.
Kwa hiyo nikatafuta hapa watu nikawaombaomba, nikaa nalala tu maeneo hapa kwenye mabanda mabanda nikisubiri mkesha wa Ijumaa.
I begged some people here, then I was waiting for the vigil of Friday.
Kwenye mkesha wa Ijumaa ukasema kuna vitu vimebadilishwa na vibadilisha leo.
And on Friday, said there's some things are going to change, and I'm going to change them.
Tangu siku hiyo sina simu, lakini nimepata kazi, nimepata sehemu ya kulala.
I do not have a job. I have
Amen.
Acha vya kwako vikabadilishwe na wewe katika jina la Yesu leo.
Amen.
Go and be changed in Jesus' name.
Mimi nimeshangaa sura yako, sababu sura yako ilikuwa unajua siku ile ilikuwa imechoka.
That day was very bad.
Mshike Mungu.
Hold God.
Mtumishi sio ulevi wala sio uovu.
Serving the Lord is not alcohol.
Ukiteuliwa kwa mtakatifu, ishi maisha matakatifu.
When you're selected, be a saint.
Umesikia? Utafika mbali.
Be a saint.
Mungu akubariki. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Amen.